Songea TV.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi wa maji Milonde unahusisha upanuzi wa mradi wa maji wa Matemanga. Mradi huu umegharamiwa na serikali kuu kupitia Wizara ya Maji na kutekelezwa na Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira RUWASA wilaya ya Tunduru kwa kushirikiana na uongozi wa kijiji na kata pamoja na wananchi ambao waliweza kuchangia nguvu kazi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu ya usambazaji maji ulianza tarehe 1 mwezi wa Aprili 2020 na unatarajia kukamilika Julai 2020. Ujenzi wa mradi huu unahusisha ukarabati wa tenki la kuhifadhia maji lita 100,000 ambalo unaliona hapa, ambalo liko kwenye asilimia, tunasema kwenye asilimia 85 au 90. Ujenzi wa nyumba ya mtambo pump house na wenyewe ushakamilika huko kwenye asilimia 95. Ufungaji wa umeme wa REA kutokea TANESCO, hii tumeshafanya malipo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu ulitengewa bajeti ya milioni 215,212,257 na senti 13, lakini mpaka sasa tunavyoongea hapa tumeshatumia milioni 44 na imebaki balance ya 170, na tunatarajia itabaki hela tutajenga miradi mingine kwa mradi huu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miundombinu ya mradi huu wa maji inajumuisha vijiji vinne vya Matemanga, Milonde, Changarawe na Jaribuni.
Tenki hili linakwenda kuchukua takribani lita 100,000. Lita 100,000 ni maji mengi, inaweza ikawa ni zaidi ya wananchi 3,600 wanakwenda kufaidika na mradi huu. Na mimi niwapongeze sana, niwapongeze sana RUWASA mkoa pamoja na RUWASA Tunduru chini ya usimamizi wako mkuu wa wilaya. Mmeletewa shilingi milioni 200, si ndio?
Ndio.
Mmeletewa shilingi milioni 200, lakini mpaka sasa mmeweza kutumia milioni 40 na mradi umekamilika kwa takribani asilimia 90.
Milioni 44.
Mmefanya kazi nzuri sana, hongereni sana kwa kweli. Kwa matumizi haya ya fedha na hali ya mradi nayoiona, sio tu tenki, pamoja kwamba pia mmejenga vituo vingapi?
Vituo vitano na pump house
Vituo vitano vya maji na pampu ya kusukumia maji. Mtandao wa kilomita ngapi huu?
kilomita 9.
Mtandao wa kilomita 9 kwa milioni 43. Najua zitaongezeka kidogo, lakini milioni 200 hazitoisha. Mheshimiwa Rais anapotuletea fedha, pale inapobidi wananchi kujitolea, kuongeza nguvu, kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais, zitumike. Haina, sio dhambi, sio dhambi wananchi kumuunga mkono. Hapa tunaona sasa nguvu ya wananchi jinsi ilivyotumika, lakini tungeweka mkandarasi mkubwa, sababu hata shilingi 200, milioni 200 hii ingeisha na mradi ungekuwa hujakamilika. Lakini wananchi wenyewe hawa wa vijiji hivi vinne wakasema sisi tunaungana na rais wetu na sisi tunaongeza nguvu zetu. Mmeona sasa mradi huu kwa kujenga kutumia force account mmeweza kusevu fedha nyingi sana. Tutunze miundombinu ambayo imewekwa hapa na ambayo tunaenda kuisambaza. Watu wasikate mabomba, watu wasichome miti, wasikate miti, kwa sababu pamoja na changamoto ya tembo ambao wanakwenda wako karibu na chanzo kile, lakini bado kuna shughuli za kibinadamu ambazo zinafanyika. Mimi niwaombe zile shughuli za kibinadamu ambazo zinafanyika kwenye vyanzo vya maji tuache. Tunduru hatujajaa, tuna maeneo mengi sana ya kulima, na mimi nawaahidi nitalisimamia hili kuhakikisha kwamba tunasimamia sasa hawa tembo wasifike katika chanzo, kwa sababu tunajua tembo akifika kwenye chanzo shughuli zake ni shughuli yake ni kubwa, wanaweza wakaathiri chanzo cha maji.